Mtu anaitwa Ayubu katika Bible. Ukisoma Bible kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, kuna watumishi walikuwa na mapito tofauti tofauti. Wengine walitupwa kwa moto, wengine wakatupwa kwa tundo la simba, lakini ya Ayubu ilikuwa tofauti. Mwili wake ulisambaratika wote, akakosa afya. Kila mali ikawa ni vinonda. Watoto wakakufa wote. Utajiri ukaisha wote. Na Mungu asifiwe sana. Lakini kuna neno moja Ayubu alitambua kwa kinywa chake: mtetezi wangu yu hai. Na Mungu asifiwe sana. Ayubu alitambua neno moja, mtetezi wangu yu hai. Ayubu 19 mstari wa 25 na 26. Ayubu 19.
Kitabu chake cha Ayubu 19 mstari wake wa 25. Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. 26. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu.
Amen. Ayubu anatambua ya kwamba mtetezi wake ako hai. Ijapokuwa amepigwa na chipo na upele, amepoteza vyote alivyo navyo, neno moja anajua, mtetezi wake yu hai. Amen. Ambia mtu mtetezi. Kwa lugha nyingine ndio ile anaitwa lawyer. Lawyer ni mtetezi. But lawyer wa dunia hii huenda tofauti na lawyer wa mbinguni. Lawyer wa dunia hii hutetea hata yule mtu ana makosa. Na Mungu asifiwe sana. Na mtetezi wetu wa mbinguni huangalia kila kitu na upima. Ayubu alikuwa ni tajiri wa matajiri. Kondoo haungesabua, ng'ombe haungesabua, ngamia haungesabua, punda haungesabua. Alikuwa ni tajiri wa matajiri. Lakini kwa muda tu Mungu akaruhusu shetani akuja amvamia Ayubu kwa kupima imani ya Ayubu. Ayubu bado akasimama. Hata marafiki wa Ayubu wakamdharau. Hata wafanyikazi Ayubu alikuwa anaita hawakuwa wanaitika. Hata watoto wadogo wakaanza kumsengenya Ayubu. Lakini Ayubu katika kinywa chake alibakia, mtetezi wangu yu hai. Na Mungu asifiwe sana. Sijui kama unaelewa vizuri neno mtetezi. Mimi najua kuna watu hapa wamepatikana kwa makosa na wakapata watetezi mpaka wakashinda kesi. Iwe ya kotini ama yenyu ya kijiji. Kapata mtetezi tu akakutetea, hata wewe unajua tu anatetea na danganya, but akakutetea ukashinda. Sio huyo mtetezi naongelea. Naongelea mtetezi aliye mbinguni, ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Yu hai na anaishi siku zote. Na usiku na mchana huwa halali. Na Mungu asifiwe sana. Katika maisha yako ni vizuri sana utambue mtetezi wako ako aje. Na Mungu asifiwe sana. Wale watu wameendelea sana, matajiri wa Kenya hii, kama hujaelewa ako na daktari wake. Kama hujaelewa ako na lawyer wake. Na Mungu asifiwe sana. Hata akakohoa tu kidogo bila mimi nakohoa hivi, atapigia daktari. Na daktari hatamwambia atakuja kwa hospitali. Daktari atafika kwake. Mtetezi wake wa mwili. Na Mungu asifiwe sana. Na kukatokea tu na jambo usikie, Raila ameshikwa, kabla afika kotini watetezi wamefika huko. Na Mungu asifiwe sana.
Ana watetezi ambaye ni maloya na ana watetezi wengine ambayo ni raia, kina dikoni hawa. Haki yetu hawaachiliwe. Je, wewe unajuaje kuhusu mtetezi wako? Kuingia kwa kanisa peke yake haitoshi. Unaweza kuwa unaingia kwa kanisa lakini unakaa kwa mlango mzuri, haujatambua mtetezi wako. Kaini na Abeli, Abeli akajua Mungu wake. Kaini hakujua Mungu wake, sababu alitoa tu hiyo kipindi ipite. Na Abeli akajua aliyeniumba ndio yule ameitisha, akabeba ile imenona. Amen. Amen. Wewe unajuaje Mungu wako? Mtetezi ukaa hivi. Wandera na Julius wanataka kupiga Pastor Johnston, na mahali penye wamefikia wanataka kumpiga kabisa, mpaka wamemweka tu kwa kona, wameshika marungu, wameinua juu, na mtetezi ninatokea kwa sababu wewe Julius, wewe Wandera, mguse mtaona. Wanarusha fimbo chini, wanakwenda. Pastor Johnston amepata nini? Mtetezi. Mtetezi. Ayubu mpaka anatambua, anasema ijapokuwa vitu vyote vile nilivyo navyo vimeisha, neno moja ninalijua, mtetezi wangu yu hai. Na hapo ndio utapata sasa hata watu wakitoa sadaka wanatofautiana. Kila mtu kuna vile anajua Mungu wake. Ni lazima tu tufundishe. Lakini mimi nimekuwa ninakaa natengeneza kama mkutano, nasema kuna uwezekano hata tusikuenge na kipindi ya kufundisha kuhusu kutoa. Lakini kwa sababu ya wale wageni ndio tunafundisha. Mtu ajue mtetezi wake. Mtu ajue Mungu wako. Ukitaka kumtolea Thanksgiving sawa. Ukitaka kumtolea sadaka sawa. Ukitaka kutoa tithe sawa. Wewe mwenyewe. Inafikanga mahali inaenda hivyo. Na Mungu asifiwe sana. Kumbuka Yesu na wanafunzi wake. Alienda akapata wanalala. Hamungeweza kuvumilia msilale. Sema tutajikasa. Akaenda. Akarudi tena akapata wanafanya namna gani? Sema nyinyi hamuoni ile mambo iko mbele yetu hii. Hamuoni ni kitu gani kinaenda kutokea? Bado mnalala. Akaenda. Akarudi tena wanafanya namna gani? Akasema basi kwa sababu hamwezi kujizuia, basi fanyeni namna gani? Laleni. Na Mungu asifiwe sana. Sasa Januari tu ana ringing tone ya tithe. Thanksgiving. Februari ndio hiyo. March ndio hiyo. Sasa situfike mahali tu tuseme basi na kila mtu afanye vile moyo wake unapenda. Vile Paulo alisema. Paulo alisema na kila mtu afanye vile moyo wake unapenda. Sababu wakati mwingine kama mtu hajaelewa Mungu wake ni mgani, ukiendelea kumfundisha sana, ukimwambia toa tithe, toa sadaka, ataona ni kama anatajirisha mtu. Na Mungu asifiwe sana. Ataona ni kama anatajirisha nani? Mtu. Basi bakia nayo, nafanya vile moyo wako unapenda. Paulo amesema hivyo. Paulo amesema na kila mtu atende vile moyo wake unapenda. Kama ile unatenda unaona ni mzuri, basi tenda kabisa. Swali tu mimi nitakuuliza, unamjua Mungu wako? Kama mimi ninamjua Mungu wangu, hakuna hata siku moja ataniaibisha. Na hakuna hata siku moja nitaomba akose kujibu. Amen. Amen. Wanaolala waseme amen. Hakuna hata siku moja Mungu wangu ataniaibisha. Ijapokuwa nimepigwa na chipo na upele, lakini kuna siku moja nitamuona Bwana. Karibu nyinyi wote mwezi nidanganya mmesaliwa Nairobi. Si ndio? Huko ushago kuna ile nini ndege ingine na kulanga vifaranga. Ndio inaitwanga aje? Mwewe.
Sasa ndio hiyo umeiona, umesikia kuku zinaanza kulia. Kuku zinaanza kulia. Zimeona nini? Unaendanga aje Pastor Johnson? Pastor Deacon, unaendanga aje? Aje. Sia. Shida yao wahubiri wangu ni waoga. Na Mungu asifiwe sana. Na ndio mimi utamani sana nitaweka hapa viti ndogo ya watoto wa Sunday school. Sasa nikitaka mfano nauliza watoto, mtoto atafanya vile inahitajika. Na Mungu asifiwe sana. Ellen, ulilelewa Nairobi ama Ushago? Mwewe imetokea huko, nataka unajua mwewe na vifaranga. Mwewe inataka kushika vifaranga, unafanyaje? Cheza tu kama wewe Ellen na Angela. Ama nataka microphone. Maliza kazi. Mara moja tu hivyo. Si uendelee yani umalize kazi. Amen. Na Mungu asifiwe sana. Hiyo sauti ameitoa kwa kutetea nani? Yeye ni mtetezi wa nani? Nataka mtu aelewe hili jina mtetezi. Na Mungu asifiwe sana. Naongea habari ya mtetezi. Tambua mtetezi wako hako hai ama analala. Mtetezi. Kuna watu upanga laini kwa hospitali kutokea asubuhi mpaka jioni hajatibiwa. Na kuna mtu mwingine anatokea huko hapangi laini kwa sababu ana mtetezi kule. Anapita tu na anasema nimefika. Oh, umefika. Huyu akitoka alafu uingie, alafu anaingia. Mtetezi ako pale. Siongelei sasa habari ya mtetezi mwanadamu. Naongea habari ya mtetezi Mungu. Tafuta Mungu awe mtetezi wako. Mungu akiwa mtetezi wako, utaenda utafanya kazi mahali hata mpaka watu watakuwa wanauliza, na hapa ulikujaje? Na hapa ulijuaje hapa? Watu hawaingiange hapa, na wewe umeingiaje hapa? Kisa na maana na mkasa, mtetezi wako yu hai, anafungua njia pasipo na njia. Wacha wause ng'ombe, wause shamba, wakimbia kwa waganga. Wewe kimbia kwa mtetezi wako aliye hai, ambaye ni Jehova anayeishi, Jehova aliye mbinguni. Atakutetea, atakupigania. Haujasikia? Ni baba wa yatima, mume wa wajane. Sasa atakuacha? Hawezi akakuacha. Wacha kusumbukia ya ulimwengu. Tafuta Bwana Yesu upate vyote. Yesu ni mambo yote ndani ya vyote. Na ukimpata Yesu umepata vyote. Mtetezi. Haleluya. Sukuma mtu mwambie mtetezi. Kuna mtu akijigonga pap anakimbia kwa mtetezi wake ambaye ni mganga. Niangalie, nilikuwa natembea nikajigonga. Huyo mama ni mhubiri mkubwa sana. Nyinyi hamumsikizangi. Unajua hata ukienda kwa nyumba ya mtu amejenga kinyumba kikubwa karibu kama hii kanisa na hajamalizia hata kinakaa mashimo mashimo tu, hata viti imekaa ukikaa inalia ng'ee. Chwe chwe chwe. Wewe utaona huyu mtu alikosa, ningekuwa mimi ningejenga kanyumba kadogo alafu nimalize vizuri, kwa sababu wewe hujui. Huyu mtu ana maono na anaamini ataimaliza siku moja. Wewe hujaona hiyo ni ufunuo huyu mama amekuja nayo, hata kwa TV hata kwa radio hujasikia ikifundishwa. Auone kama huyo mtu ni mhubiri. Na uone ni kama kweli, ujiulize tu, wakati ni mwanadamu amesema. Ni mwanadamu amesema. Dictionary, kamusi, atlasi, uniform. Unanunulia mtoto kiatu hata ile wewe hujawahi nunua. Yule kijana wangu akiwa anajifunza wiring ndiye aende attachment.
Niliambiwa nunua hii kiatu. Kwenda kuangalia kiatu yenyewe karibu 4,000. Kai. Sasa mimi najuanga viatu ya watoto ni 2,000. Sasa hii yote, lakini kwa sababu ni sheria ilikuwa imepitisha ninunue hiyo kiatu ndio aende attachment, nikanunua. Tunavaa mguu mmoja. Mbona sikusema nimpatie yangu avae? Wakati mwingine mhubiri akihubiri, jiulize, mtetezi wangu huyu ako hai na ninamuweka wapi, ninambeba wapi? Kweli tu kabisa. Nyie mwezi mkarisoni, muone huyo mama amehubiri kitu, amefundisha kitu. Vitabu nanunua 120 vile wamesema. Hata kwa shule wakasema fika saa moja, saa moja inafika uko hapo. Lakini kwa kanisa wakisema fika saa moja, haufiki saa moja. Ina maana ya kwamba unatambua wanadamu kushinda nani? Mungu. Tunatambua wanadamu kushinda Mungu. Na amesoma message tu vizuri. Leteni zaka kamili. Sasa ukiambiwa ile ya grade ngapi? Hata sijui, nasikia ni mbariki. Nasikia tu ni mbariki. Kuja mama. Hiyo ufunuo nasikia, sijaambiwa na simpemberesi. Najipemberesa kwake kwa nini? Nimesikia vile ninaongea tu hii message yake, nasikia nimbariki. Tangu nianze kubariki watu mimi sijawahi kosa pesa. Kama unakosanga hiyo ni shauri yako. Na ni afadhali nitoe hata nibakie bure, lakini nijue ni nini ninafanya. Sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu. Mama, nimesikia sauti ya Mungu. Haujaelewa. Haujaelewa. Yaani kwa wanadamu tunajaribu, tunaenda exactly. Wale wameandikwa kazi. Wale wameandikwa nini? Akiona masaa imechelewa, anaweza chukua hata pikipiki alipa akimbie asichelewe. Anaweza hata shuka kwa gari na anashika nguo yake anaanza kwenda. Afadhali aingie kama anapumua kuliko kuchelewa. Na kwa kanisa, mtu mmoja tu hapa mwenye mimi najua anakimbianga, Frederick. Frederick anaitwa Frederick Omolo. Omondi. Omolo. Ako ushago. Na kuna muujiza anafanya huko. Sitaki niseme, mwenyewe atakuja kusema. Ako ushago. Hii ni 2023. Imeanza na watu wanachomoka na wanakwenda. Na Mungu asifiwe sana. Hata wakati mwingine kupona, unaweza ukakosa kupona kwa sababu haujazingatia vile nabii amesema. Unamtambuaje mtetezi wako? Nilikuwa nifika kwa kanisa hapa mapema sana. Lakini kuna maono nilikuwa nayo, na haikuwa maono mzuri, ilikuwa maono ya vita. Kulikuwa na watu na uganga uganga, but nikapatikana hapo mimi niko na bunduki. Na ninaambia watu hii kikao yote, na tulikuwa kwa kiwanja, hii kikao yote mimi ndio mkubwa, unaona hata bunduki yangu. Unaona hata bunduki yangu. Masaa 8. Kutokea hiyo masaa 8 sijalala. Sijalala. Sasa baada ya kuona hiyo maono, nikiamka kichwa imekuwa inauma sana. Nikawa hata na noise bleeding ile sijawahi tokea kwangu. Ikasababisha hata kuchelewa, nikachelewa. But nikapata utafsiri usiku wa leo, kuna mtu anapigana na anga yangu. Lakini kwa maono niliona aje? Nina silaha ya bunduki na inashinda hao watu wote. Kwako wewe hautaelewa. Mimi ninajua Mungu wangu. Hata kama watapanga mambo ya aina gani, Mungu wangu atanitetea. Wewe unajuaje Mungu wako? Tangu tu uzaliwe mpaka uwe mtu mkubwa zaidi iko ni wewe una hii miaka yako. Na wengine wote. Julius, unajuaje Mungu wako?
Kulia watu wakilia. Usisikie tu watu wanalia mwaka ni mbaya tangu corona mwaka. Wewe unajuaje Mungu wako? Si unajua ile wakati mwaka uliopita Mungu alikusaidia, na ile miaka ingine Mungu alikusaidia, na ile miaka ingine Mungu atakusaidia. Na sasa kama uko kwa matatizo, sema yule Mungu alinisaidia mwaka uliopita, najua uko hai na bado unapatikana, najua utanitetea vile ulinitetea, najua utanitetea vile ulinipigania, najua utanipigania vile uliniponya, najua utaniponya vile uliondoa maugonjwa, najua utaondoa. Ayubu anatambua yule anakupatia mazuri anaweza akakupatia na mabaya. Na Ayubu wakati anaona mabaya, anajua ijapokuwa haya mabaya yamekuja, mtetezi wangu yu hai. Na support Paulo, kila mtu atende vile roho yake. Hilo unafanyia mke wako kama unaona ni mazuri, basi endelea kumtendea tu. Na hilo unafanyia mke wako, mume wako kama unaona ni mazuri, basi endelea kutenda tu. Sababu tumefundisha, tumesema jifunze kutenda mema. Ni kama usikii, ni kama umesikia, wewe ni yule tu. Mimi ni mmoja wale, wewe sijui. Mimi ni mmoja wale tunafungua TV tunaona taarifa, lakini ukiniuliza Bishop wametangaza nini, sijui. Haujanielewa. Nikupatie mfano ndio uelewe. Kuna mtu ni shabiki wa mpira. Wangapi hapa ni shabiki wa mpira? Amen. Diko ni si shabiki wa mpira, mimi si shabiki wa mpira. Sasa kuja tusimama hapa. Timu zinacheza. Unajua si tukiwa kwa timu, kwa TV tutajua tu kuna wale wako na uniform ya red na blue. Ukweli ama uongo? Na wale shabiki wa mpira atajua hii ya red ni gani, hii ya green, mchezaji namba 6 ni nani. Sasa hata kama ni Deacon anasema yule mtoto nitazaa tu akiwa kijana, tamuita yule. Amen. Sasa kwa Mungu tena iko hivyo. Kuna wale hata saa hivi nahubiri hivi, hata niende mpaka jioni, hata lala, ako chonjo kabisa hivyo, lakini ukamuuliza tu umeshika nini hapo, hakuna. Na kuna yule ambaye wa mpira hata afunge macho kama George, unafikiri analala, kumbe anaona mpira kabisa. Ukimuuliza timu gani itashinda, anakuambia na ukweli Arsenal ndio itafanya namna gani? Itashinda. Sijui kama kuna mtu anaelewa ninasema nini. Kuna mtu anaelewa? Na Mungu asifiwe sana. Tukae chini. Mimi unipatie vipindi ya kina Maria, kina sijui nani, basi at least naweza changamuka. Ya wanyama basi, ya wanyama. Unaona vile wanyama, kuna kengine kanakaa kama pusi lakini si pusi. Sijui kanaitwaje. Kakishika nyoka kanakula tu ni kama kanakula miwa. Na ni kadogo tu hivi. Si umewaona wale wa wanyama? Na ni mzuri sana. Na ndio unaona wazungu wanatoka Amerika wanakuja Kenya kuona nini? Hao wanyama. Na Mungu asifiwe sana. Sasa kuna watu hawajajua Mungu wao. Kutokea saa hii ukamwambia aende Busha, ye haoni kama anaweza akaenda. Sababu anajiweka kwa grupu ile ambaye yeye hatapata nini? Pesa. Ambapo kivyangu mimi ninaweza sema kama huyu mtu anatamani kwenda, kuna wamama wana wanakuanga na chama na mnatoanga wapi pesa ndio mnafaulu. Wewe ni wabusha. Umeandika jina. Kwa nini? Mse. Unataka imani mbaya. Ya, mimi nasaidia mtu sio huyu tu. Imani mbaya.
Jiweke hapo, nitapata na nitakuwa. Sasa unakuwa kwa chama Amerika, unakula ngapi? Msendi yako. Na mama wewe umetoka wapi? Tulikuwa na wewe lini? December. Ni nani? Yule uliandaa matanga Oyugis. Wacha nango. Si useme bere.
Be.
Kijana kumbe ni wewe ndio unasimama, nikisema unasimama kama mtu na ni wewe tu. Ningejua nini nikikupiga kofi. Ish. Unatoka Masimba huko? Sasa wacha hiyo. Rudisha tu microphone huko. Sasa Jeduongo. Mtu aamini kuwa ajiamini anaweza akapata pesa. Chairman unaweza pata hata Wandera anakuja kwako anasema na kuombea Mungu akusaidie sana upate pesa unilipie kwenda wapi? Busha. Sasa ajejiamini yeye anaweza pata, anaamini aombee mtu apate ndio amlipie. Ambapo badilisha imani, sema naomba Mungu anisaidie. Na Mungu asifiwe sana. Kisha omba Mungu akusaidie. Unajua mimi nachekanga tu kila siku, saa zingine nilikuwa nimekaa hata peke yangu utapata nacheka. Unapata mtu ako online throughout. Na si ati ako kwa kampuni ile wako na ile nini wife. Si ati ako kwa hiyo kampuni. Ni kireta amenunua ndiye akanunua nini? Na huku anasema hana nini? Hata kiredo anaweka kila siku na aweke kwa biashara. Unajua kuna mtu akipiga simu anasema leo nimeleta omena fresh, utachukua? Nikuwekee mikebe ngapi? Customer wako hapo wengi sana na ni kama watamaliza. Na unajua hakuna customer. Na Mungu asifiwe sana. Wao hujasikia hiyo? Customer wako hapa wengi watafanya namna gani? Na kama ni yule wa kushuka nywele, anajua wa kunyoa nywele, anajua dikoni ananyoanga nywele hapo masaa fulani. Anamkumbusha dikoni, leo kuna watu wanaenda Arusha na wamefanya booking hapa. Leo utafika saa ngapi ndio nikuwekee hiyo nafasi? Si kwamba anataka dikoni afanye namna gani? Si kwamba kuna watu, anakumbusha dikoni lakini hawezi enda direct. So dikoni akifika anamwambia, Mungu alisaidia, sijui hata nilitoa wapi nguvu. Nimewanyoa na wameenda hata wakiwa smart. Na Mungu asifiwe sana. Sasa wale wanasema hawana fare na wapate transport ndio waende, hakuna mahali unaenda. Hauna imani. Imani unaamini mambo yale ambayo unatarajia yatokee na ionekane. Haleluya. Huyu mtu anaenda ananunua kale kabirika kingine kale kanachemshanga chai na nikakubwa. Yeah? Nikakubwa. Ananunua tule tukombe tungine. Take away. Tunaitwa take away ama tunaitwaje? Tule plastic. Ndio hiyo tu take away. Ananunua na kikapu kingine ya mandasi. Anapika mandasi, anapiga strong tea, anaweka sukari ndani, anaweka lemon ndani, alafu anatoka anaanza kutembea. Kwani ameongea na watu wa kunywa chai? Anajua Mungu wake ataleta customer, anajua Mungu wake hatamwaibisha. Mwingine anaenda anafungua hoteli. Anachinja kuku, ananunua nyama, anakaranga, anaandika mpaka wafanyikazi. Na unajua hajaongea hata na mtu mmoja, utakuja kwangu ku. But kitu moja anajua Mungu wake ataleta nani? Customer. Sasa hata Pastor Johnston hakuwa amepanga kukula, anapita hapo, anasikia nyama inakarangwa ni kama kwake haijawahi karangwa hivyo. Mpaka anajiuliza ni nyama ama ni nini? Ni nyama, anasimama. Na Keba anamwambia si ndio hii hoteli. Wanaingia hapo, wanakula bila kupanga. Sababu mwenye hoteli alijua mtetezi wake yu hai. Watu wafanye vitu katika ulimwengu wa roho na waamini Mungu wao yu hai, atawatetea, atawapigania. Kwa imani.
Na wenye haki wataishi kwa imani. Hata mimi mwenyewe mwenye ninaenda sina transport. Na Mungu asifiwe sana. Mtu mwenye ninajua tu anaweza enda na niko na uhakika na transport iko sasa ni Kevo huyu. Sababu tutachukua tu kwa ya kanisa na anaenda. We ile kitu tutatafuta tu ni brush ya kuosha meno, kinyozi na ya kukula kwa barabara na kanguo kakuvaa kama atatamani kubadilisha kanguo. Na Mungu asifiwe sana. But usishangae, usishangae. Mimi nifike kwa nyumba nitengeneze kama mkutano, niseme sitaenda na hii gari yangu. Na Mungu asifiwe sana. Na si ninajua mtetezi wangu anaishi. Niambie mtetezi wangu tendea juu. Hapa Busia nashuka Kisumu, nafanya tu timing, naona nyinyi mmekaribia Busia. Kisumu. Na mimi nimefanya booking hapo tena online tu. Tena upo nafanya online. Mnafikiria mimi si msomi, najua. Sini hiyo maneno najua. Naingia hapa airport. Wow, Kisumu. Ndiko ni nafasi yako iko. Sema hapana. Upa shika hapo. 4,000. Tena naweka mkono kwa dirisha. Hautaamini. Ni vile sijataka na sijatamani. Lakini nikienda tu nifika kwa nyumba nitengeneze kama mkutano. Na Mungu asifiwe sana. Gari yangu hii kutoka hapa kwenda Busia, kwenda na kurudi 15,000. Na kama kuna mtu aamini, nikupatie message ya Monday. Nikupatie message ya Monday. Niliweka mafuta 10,700 iko kwa M-Pesa. Nikifika Kisumu nikaweka mafuta ya 4,000. Nikifika Naivasha nikaweka mafuta ya 3,000 ndio inifikishe kwangu. Na ikabakia inirudisha hapa 15,000 kama mtu aamini. Sasa 15,000 sijaingia kwa ndege nienda na nirudi. Sasa kwako itakuwa ni kama ndoto, kwangu si ndoto, kwangu ni kawaida. Shata Mombasa naenda na ndege na ninarudi. Na Mungu asifiwe sana. Sasa nataka nikuhakikishie wewe, ni vile hujafanya uamuzi na hujajua mtetezi wako. Si kwamba pesa hakuna. Piga magoti. Ambia Mungu uliniumba aje. Na Mungu wewe ndio mtetezi wangu. Leo hii nataka usiniaibishe. Leo hii nataka usiniaibishe. Leo hii nataka utende jambo. Na usiombe ukibahatisha. Pasipo na njia Mungu anawekanga njia. Mtetezi. Kaa kama Ayubu. Na sasa unajua Ayubu ako kwa hali mbaya sana mpaka watoto wamemdharau. Mpaka hata bibi yake amemkataa. Unaweza ukagonjeka mpaka bibi akukatae. Na unaweza ukagonjeka mpaka Bwana akukatae. Lakini Yesu Kristo hawezi akakukataa. Na Mungu asifiwe sana. Namuona Lazaro ako kwa kaburi. Lakini Yesu anajua mtetezi yu hai, Lazaro ataamka. Dada zake na marafiki wanaamini Lazaro kwisha. Lakini Yesu kwa sababu anajua mtetezi wako hai, Lazaro alitoka kaburini. Kuna uwezekano watu wanaweza kukuweka kwa level fulani. Na watu wanaweza wakaona wewe ukwisha. Lakini wakati utagundua mtetezi wako yu hai, atasimama. Mwisho pale tunamuona Ayubu amepata watoto wengine double. Utajiri amepata double. Afya ya mwili imerudi double. Ina maana kwamba kama alikuwa anavaa 32, alianza kuvaa 62 kwa kiuno. Wewe hujaona watu kama hao. Kuna watu wanatembeanga hivi. Pole pole, akiingia kwa gari unaona ni kama amejaa. Hii gari yangu hawezi kaa na mtu hapo mbele. Ana drive lakini amefunika mpaka hii kiti kingine yote. Na Mungu asifiwe sana. Double.
Lazaro akatoka kaburini. Na Lazaro anatoka kaburini kwa sababu Yesu anatambua mtetezi yu hai. Wacha Lazaro kutoka kwa kaburi. Mifupa mikavu. Utaniambia yangu inashinda hata ya Lazaro. Mifupa mikavu iliishi. Ulifungua akaunti haina chochote. Akaunti ya M-Pesa yako ni madeni tu. Umekuwa mkafu. Kama chai ya mkafu. In fact yule alitumwa hakung'ang'ana hata kuokota mifupa akikusanya. Alipuliza tu na akaamrisha upepo itoke huku ivume na huku na huku, na ilipovuma kila mfupa ilikuwa inarudi kwa nafasi yake. Ina maana ya kwamba kila kitu kitarudi kwa nafasi yako, kwa maisha yako, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen. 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 Patia Yesu sadaka makofi mazuri. Watu wamtegemee mtetezi aliye mbinguni ambaye ni Yesu Kristo. Kuna kijana mmoja alikuwa anasoma na akawa na angoli yake ni mkubwa kwa jeshi. Sasa hakutia hata bidii kwa masomo, sababu angoli yake amemwambia ukimaliza tu shule pata certificate ya form 4 leta, wewe ninakuweka wapi? Kwa kazi. Alipomaliza form 4 tu pap hapa Mombasa, Kabana si hapa Mombasa Road, angoli yake akakufa. Hakusoma kwa bidii na hakuingia jeshi, sababu ametegemea nani? Mwanadamu. Lakini ukitegemea Yesu Kristo aliye mbinguni, yeye hakufangi na huwa asahau. Mtetezi. Wacha hiyo. Mfungwa mmoja akiwa magerezani akakutana na mkubwa wa gereza, akamwambia, mimi naona ukitetea watu hapa, wakitoka hapa unawatetea wanaenda, na hata watu hawajuangi fulani aliwaachiliwa. Na mimi jemeni, wewe ni wa huko kwetu ya Waomera, wewe ukanitetea. Akamsumbua kwa muda, akamwendea kwa muda, akamwendea kwa muda akimsumbua, akamtafuta kwa muda akimsumbua. Huyu akafika mahali akasema, hapana, nitakusaidia. Sasa ile nitakusaidia nayo, tafuta watu wa kwenyu wakununulie sanduku, na watafute sanduku ile wewe unaweza toshea ndani. Watafute sanduku ile wewe unaweza. Na hapa tunanunuanga marangi fulani ya sanduku yako iwe tofauti. Na ukweli wakafanya hivyo. Akauliza, sasa kutaendaje? Akamwambia, si unajua huku kuna kuanga na firimbi. Chele, firimbi yako umepeleka wapi? Sijakusikia leo ukipiga. Kwa nini umesahau? Simu ulisahau. Mewani ulisahau. Lakini firimbi ya kumtukuza Mungu akafanya namna gani? Akasahau. Kipengele ikilia hivyo ni mtu amekufa. Na ingine twende lunch. Amen. Na ingine watu waenda walale. Na ingine watu waamke. Sasa hizo sauti zote wakawa wanazijua, ya mtu amekufa wanajua. Sasa akamwambia, na sanduku lako utaweka mahali maiti na kuanga pale. Wakati kipengele italia, kuna mtu atakuwa amekufa na watakuwa wamemweka kwa sanduku yetu ya hapa, watampeleka pale. Na we pia ukimbie uingie kwa hiyo yako ulale. Sasa watu watajua ngapi? Mbili. Alafu wakati wataenda kukuzika huko, mimi nitakuja kwa muda tu kidogo nikutoe huko. Nikisha kutoa huko, basi utatokea tu huko ukifanya namna gani? Kwa rekodi hapo wataandika ulikufa na kumbe wewe uko wapi? Kule unaishi. Akaona amepata njia ya kusaidika. Na Mungu asifiwe sana. Sasa wakati kipengele ililia, akakimbia akaingia kwa sanduku. Alipoingia kwa sanduku, wale mabusu wengine wakikuja wakapata kumbe maiti leo ni ngapi?
Wakaangalia vile waliangalia, wakabeba wakaenda wakazika. Yeye akiwa kule kaburini akaongojea, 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 mwishowe alikufa. Na Mungu asifiwe sana. Hakupata msaada. Kumbe yule alikuwa na mpromise, kipengele ikilia ukimbie uingie kwa sanduku, ndio mwenye alikuwa amekufa. Mwenye angemsaidia ajue hii plani ya sanduku mbili tulikuwa tumepanga hivi na hivi, ndio aliingia kwa sanduku moja na yeye akaingia kwa sanduku ingine. Sasa mauchungu yakawa zaidi na vile alikuwa wapi? Gerezani. Hapo ndio mimi ninasema usitegemee mwanadamu, tegemea Mungu. Ukimtegemea Mungu ni mtetezi wetu na anaishi na yu hai. Ijapokuwa utateseka ufikie kiwango gani, hapo mwisho utamuona Mungu. Amen. Tuwapatie Yesu sadaka makofi mazuri. Ayubu akasema, ijapokuwa nimepigwa na chipo na upele, mtetezi wangu yu hai. Wacha kusumbukia ya ulimwengu. Wacha kuangalia matatizo ile uko nayo. Wacha kuangalia vile nyanya yako na shosho yako amesema. Wacha kuangalia vile watu wa kwenyu wamesema. Jua mtetezi wako. Jua mtetezi wako. Yesu anasema namna gani? Lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu linawezekana. Sikatai. Unaweza ukategemea mwanadamu, lakini jua ni Mungu anapitia tu kwa huyo mwanadamu ndiye afanye namna gani akusaidie. Huyu mtu anaitwa Ayubu alipitia kwa mateso sana, na alikuwa kwa kipindi kigumu sana, lakini ndani ya moyo wake, ndani ya moyo wake akajua Yesu anaishi. Na baada ya mwili wangu kuharibika, pasipo mwili wangu nitamuona Bwana, na mtetezi wangu yu hai. Ndani ya moyo wako unajuaje? Ndani ya moyo wako wewe unajuaje? Ndani tu ya moyo wako wewe unajuaje? Unaona peke yako utaweza? Ayubu anajua ataweza akiwa na nani? Na Jesus. Ninayaweza mambo yote, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, katika yeye anitiaye nguvu. Jambo gani unaloliona ama jambo gani unalolijua linalomshinda Mungu wetu, linalomshinda Mungu wetu? Ni jambo gani wewe unaona? Ni jambo gani wewe unaona? Yesu ataipiga randa. Yesu ataibonda bonda. Ukienda kule Western wanaimba wimbo ingine ati dia haleluya, dia dia haleluya, dia haleluya, bila moni sina dia imberi wa Yesu, dia haleluya, diloko ni sina dia imberi wa Yesu, dia haleluya, dia haleluya,
Hallelujah,
papa ya nanga roho ya nduma
hallelujah,
ebila moni sina imberi wa Yesu,
hallelujah,
bisheno ni sina imberi wa Yesu,
hallelujah,
diloko ni sina imberi wa Yesu,
hallelujah,
msalaba ni mutinyo Nyanga wikanirani
Yali
ipapa yanangai roho ya nduma
yali
obutakhani sinani imberi wa Yesu
yali
obulwale ni sinani imberi wa Yesu.
yali
Amen. Kwa yule haelewi, yani ni swali unaulizwa, laana ni nini mbele ya Mungu? Umasikini ni nini mbele ya Mungu? Umasikini ni nini mbele ya Mungu? Waganga na wachawi ni nini mbele ya Mungu? Yaani ni kama mbele ya Mungu kusema ati inzi itakupiga wewe dikoni. Inzi itakupiga. Hata usimame ikikuja ikikugonga hata mara 20 ni yenyewe itakufa. Na Mungu asifiwe sana. Na ukitaka ujue wachawi ni nini mbele ya Mungu, njaa ni nini mbele ya Mungu. Kama ni njaa, aliwalisha watu 1000 kwa samaki ngapi na mikate ngapi? Na hao 5,000 wale walihesabiwa ni wanaume tu. Watoto na wamama wao kuhesabiwa. Na Mungu asifiwe sana. Kiwete anapona, vipofu wanatembea, Lazaro anatoka kaburini. Sasa shida yako ni gani ile wewe unaona inamshinda Yesu? Kuna wimbo moja tu haujasikia, na kama umesikia haujazingatia ufate. Shida zangu mimi leo naziweka msalabani, shida zangu mimi leo,
Naziweka msalabani, naziweka msalabani,
kweli maisha yangu mimi leo eka msalabani,
naiweka msalabani, maisha yangu mimi leo naiweka msalabani,
kweli maisha yangu duniani,
naiweka msalabani, maisha yangu mimi leo naiweka msalabani,
kweli na kazi yangu duniani.
naiweka msalabani, na kazi yangu duniani naiweka msalabani.
Amen. Isipokuwa sasa kuna watu hawajatambua Yesu ni nani kwao. Anaweza akabeba mizigo yake yote, anaimba vizuri hivyo, na akifika kwa madhabahu hapa anasema, magonjwa yangu mimi leo siyawachi msalabani, magonjwa yangu mimi leo siyawachi msalabani. Katika ulimwengu wa roho tu ameimba shida na zileta wapi? Na anaamini kweli amezileta, na akianza kurudi huko anasema sisi ni kama tulizaliwa tu tutakufa tukiwa masikini, sisi ni kama tulizaliwa tu tutakufa tukiwa tunachekelea. Mwenyewe ameibeba tena anarudi nayo wapi? Na Mungu asifiwe sana. Tabu ni mbaya. Kama Yesu angelishuka kwa boma yetu sijui. Nimekuwa nikikumbuka wakati mwingine mimi ulia watu hawajuangi. Julius, unajua omena? Omena. Umeshawahi kula omena bila chumvi, bila mafuta, bila nyanya, bila chumvi na msaraka tu? Kwetu tumekula. Sababu hakuna chumvi ndio msaraka ndio iko. Sasa inabidi iwekwe tu ndani. Na si ati ni omena ni nyingi. Ni ile unatafuta kwa unaweza sabua kila mtu sita sita hivi kikombe kwa watu wote. Na supu inawekwa. Nikisema Yesu anaweza, nina sababu. Na sijashuhudia kwa mtu mwingine, nimeshuhudia kwangu na kwetu. Omena. Wewe unajua harufu ya omena vizuri. Bila chumvi, bila mafuta, bila nyanya, bila kitunguu na msaraha. Wala wajui msaraha makati. Inapigwa nayo kwa sababu isukume tu ugali. Mumeomba chumvi mpaka hakuna mahali pa kuomba chumvi. Sijapatisha kusema Yesu ni mwana wa Mungu na ni simba wa Yuda na anaweza mambo yote.
Sijapatisha. Na hapo ndio mimi nasema hakuna jambo lile linamshinda Yesu. Na hapo ndio mimi husema kama tu kesho mimi nitarudi nyuma, afadhali hata Mungu anichukue leo. Afadhali Mungu anichukue leo kuliko kurudi nyuma. Sitarudi nyuma mimi, sitarudi nyuma.
Bwana Yesu ni njia yangu, sitarudi nyuma.
Yes, sitarudi nyuma mimi, sitarudi nyuma.
Bwana Yesu ni njia yangu, sitarudi nyuma.
Hata wachawi wainuke, sitarudi nyuma.
Bwana Yesu ni njia yangu, sitarudi nyuma.
Yes, sitarudi nyuma Jose, sitarudi nyuma.
Bwana Yesu ni njia yangu, sitarudi nyuma.
Hata magonjwa yainuke, sitarudi nyuma.
Bwana Yesu ni njia yangu, sitarudi nyuma.
Amen. Nyuma sitarudi. Hata nifike mahali nionekane ni kama hakuna njia mahali ninaenda. Neno moja ninalijua, Mungu fungua njia pasipo na njia. Plus mtetezi wangu yu hai. Ijapokuwa njia zimefungwa, mahali nimefika sioni mahali ninaenda, mahali nimefika sioni msaada, mtetezi wangu yu hai.
Amen.
Atafungua njia pasipo na njia, atafungua njia. Kama unakubaliana na mimi sema ya. Nimeona watu wengi wakiwa juu chini wakiinuliwa. Hata wewe utainuliwa. Yesu ni mwana wa Mungu na ni simba wa Yuda. Akiguruma umaskini inaondoka. Akiguruma maugonjwa inaondoka.
Yes.
Akiguruma ugomvi unaondoka.
Amen.
Akiguruma laana inaondoka.
Amen.
Kama unakubali sema ya.
Yeah.
Simama sema ya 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 ya. Piga vigelegele. Akiguruma matatizo kwisha. Ndani ya moyo wangu najua bila wewe. Ndani ya moyo wangu najua,
Wewe sitaweza.
ndani ya moyo wangu najua,
Bila wewe sitaweza.
hapa nilipo mimi najua,
Bila wewe sitaweza.
huduma yangu mimi najua,
Bila wewe sitaweza.
kwenda na ndege mimi najua,
Bila wewe sitaweza.
maisha yangu mimi najua,
Bila wewe sitaweza.
maisha yangu mimi najua,
Bila wewe sitaweza.
kwenda na gari mimi najua,
Bila wewe sitaweza.
maombi yangu mimi najua,
Bila wewe sitaweza.
maombi yangu mimi najua,
Bila wewe sitaweza.
hapa nilipo mimi najua,
Bila wewe sitaweza.
ndani ya moyo wangu najua,
Bila wewe sitaweza.
ndani ya moyo wangu najua,
Bila wewe sitaweza.
maisha yangu mimi najua,
Bila wewe sitaweza.
maisha yangu mimi najua,
Bila wewe sitaweza.
kwenda na ndege mimi najua,
Bila wewe sitaweza.
huduma yangu mimi najua,
Bila wewe sitaweza.
maisha yangu mimi najua,
Bila wewe sitaweza.
huduma yangu mimi najua,
Bila wewe sitaweza.
kwenda na gari mimi najua,
Bila wewe sitaweza.
maisha yangu mimi najua.
Bila wewe sitaweza.
Unaweza ukapiga magoti, unaweza tu ukapiga magoti waambie Yesu, bila wewe sitaweza. Kupiga magoti ni njia moja ya kunyenyekea na kutii. Haijalishi kuwa umevaa namna gani. Unaweza ukapiga tu magoti na uambie Bwana, bila wewe sitaweza. Ndani ya moyo wangu ninajua bila wewe sitaweza. Ndani ya moyo wangu najua
Bila wewe sitaweza.
Zote za wanadamu, kufuru zote za kila namna, vita vyote vya wanadamu, roho zote za waliokufa katika maugonjwa na mahangaiko ya ulimwengu. Shika ngao na kikao, Mungu wangu, ukapigana na wanaopigana na mimi, na wewe uwafuruge, na wewe uwafuruge, na wewe uwafuruge, na wewe uwachanganye. Bila wewe sitaweza, bila wewe sitaweza. Nisikilize kama mtoto, nisikilize kama mtoto, nisaidie kama mtoto. Na wewe uwachanganye, na wewe unipiganie, na wewe unitetee, na wewe unitetee, na wewe unitetee, na wewe unitetee. Furuga giza, furuga waganga, furuga wachawi, miungu yote, kufuru za wanadamu. Na wewe unipiganie, na wewe unitetee, na wewe unisaidie, na wewe unitetee. Maadui wote na wachanganyikiwe, na wachanganyikiwe, na wasambaratike, na wasambaratike, na wasambaratike, na wasambaratike, na wasambaratike. Wewe unipiganie, wewe unitetee, wewe unipiganie, wewe unitetee. Hakuna aliye kama wewe, hakuna mshauri wa ajabu kama wewe, hakuna mtetezi wa wanyonge kama wewe. Ni wewe unitetee baba yangu, ni wewe unitetee baba yangu, kwa huduma ulionipa, kwa safari iliyo mbele yangu, kwenda na gari, kwenda na ndege, kwenda na gari, kwenda na ndege. Ni wewe unisaidie, ni wewe unipiganie, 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 ni wewe unisaidie, ni wewe unipiganie. Maadui wote na wachanganyikiwe, maadui wote na wachanganyikiwe, falme za shetani, falme za waganga, wewe uwafuruge, furuga wote, furuga vikao vyote, furuga vikao vyote, vikao vya waganga na wachawi, ni wewe uwasambaratishe, ni wewe uwapiganishe, ni wewe uwasambaratishe na wachanganyikiwe, wakuja kwa njia moja na warudi kwa njia saba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante kwa uwezo wako, asante kwa ushirika wa Roho Mtakatifu, asante kwa kibali, asante kwa usemi, asante kwa ukombozi, asante kwa ulinzi, asante kwa kibali. Ita mtetezi wako aliye hai, ita mtetezi wako ambaye ni mwana wa Mungu. Mwambie peke yangu sitaweza, naomba unitetee, unipiganie kwa maisha yangu, kwa ndoa yangu, kwa kazi yangu, kwa safari yangu, nisaidie, unipiganie, nisaidie, unitetee. Mwambie tu Bwana akutetee, mwambie Bwana akutetee, mwambie Bwana akutetee, mwambie Bwana akutetee, mwambie Bwana akutetee. Ninaomba ukiwa umepiga tu magoti hivyo, ukainua mkono wa kulia juu. Nyasaye wekerekani, Nyasaye watoto, Nyasaye wenzero bukaswala bali kunalo na bali yetu ndio subirimo. Mwai wa balindi, mulindi wa balindi, murobi wa barobi, mulyuli wa balyuli, Nyasaye walomba likulu na liloba, khola khobilolokhoza shikilibele Nyasaye. Wapendwa hao wote mikononi mwako, unawajua vyema na unawatambua, unawajua vyema na unawatambua. Kila mmoja ameenda mbele zako kwa roho na ukweli, na wamenyenyekea, wamepiga magoti. Peke yao hawataweza, peke yao hawataweza, peke yao hawataweza. Wasaidie kwa jamii zao, wasaidie kwa kazi yao, wasaidie kwa safari zao, wasaidie kwa maono zao, watetee na uwapiganie, na ukutane na hitaji la kila mmoja. Angalia hizi mikono wamekuinulia, ni mahitaji wameinua. Naomba Mungu uliye mbinguni ukakutana na hitaji la kila mmoja, ukakutana na hitaji la kila mmoja ndani ya mioyo zao. Wanajua peke yao hawataweza, peke yao hawataweza.
Wanainua macho yao mlimani, wanakutazamia wewe Jehova, msaada utatoka kwako. Nami mtumishi wako ninasema, Mungu, tunapokuita wewe unatenda. Hebu kawatendee sasa. Walio na maugonjwa waondolee, walio na maugonjwa waondolee, walio na maugonjwa waondolee. Maugonjwa ya miguu ondoa, maugonjwa ya kichwa ondoa, maugonjwa ya tumbo ondoa, maugonjwa ya asma ondoa, maugonjwa ya presha ondoa, maugonjwa ya kisa ondoa, maugonjwa ya kichwa ondoa, maugonjwa ya kifua ondoa, ndoto mbaya ondoa, ndoto mbaya ondoa, ndoto mbaya ondoa. Wasaidie na waweke huru. Wasio na kazi wanakungoja, wasio na ndoa wanakungoja, wasio na watoto wanakungoja. Timiza maono ya kila mmoja. Asante kwa uwezo wako, asante kwa ushirika wa Roho Mtakatifu. Sifa na utukufu na zikurudie, na kila mmoja aseme amen. Ukiwa umepiga magoti hivyo, patia tu Yesu sadaka makofi mazuri. Amen. Unaweza ukasimama.